Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, Mdarisi Mdadisi, tumerudi tena. Tupo hapa katika majengo ya Catholic Institute na mara hii tumekuletea mgeni. Tunajua kwamba chama cha ODM kinasherehekea miaka 20 toka izinduliwe rasmi mwaka wa 2005. Wakati huo kulikuwa na uchaguzi ama uchaguzi wa maamuzi wanaita referendum, maoni, na kukatokea upande wa chungwa na upande wa ndizi, na hapo ndipo chama cha ODM kiliweza kuzaliwa rasmi. Hapa ndani ya Kilifi County, chama ambacho kina sifa zaidi na ufuasi mkubwa ni chama cha ODM, si Kilifi peke yake, bali ni pwani mzima. Na ndiposa leo tunapoadhimisha miaka 20 ya chama cha ODM, tumemtafuta nguli mwanachama ambaye amekita mizizi ndani ya chama cha ODM, amepigania chama toka mwanzo mpaka leo. Wacha tusikie ana yepi ya kusema. Karibu sana Mheshimiwa Justine Baya.
Asante.
Asante, karibu sana. Mwanzo kwa watazamaji wetu wangependa kujua Justine Baya ni nani na anajihusisha na mambo kama nini?
Mimi kwa majina naitwa Justin Kazungu Baya, ni mfuasi wa chama cha ODM sugu, na katika chama mimi ni coordinator, nimesimamia miundo yote, kazi zote za ODM hapa Kilifi County, isiwe zitaenda sambamba.
Kwa hivyo karibu sana katika kiwambo chetu na tunafurahi kuwa na wewe. Tumekutafuta siku nyingi sana ili tuzungumzie maswala ya chama cha ODM. Miaka 20 chama cha ODM kimekuwa kina msingi thabiti kuliko vyama vingine.
Ndiyo.
Labda tujue siri imekuwa gani?
Siri imekuwa kwa sababu manifesto ya chama ilikuwa inaonea huruma maskini ama mwekezaji wa Kenya. Ndio hiki chama unakuta kimekita mizizi kwa sababu kinaenda kwa mapendeleo ya watu wanyonge na watu ambao wako hapa wamewekeza ili wapate faida ya hii uwekezaji wao ama kitu chochote ambacho watakuwa wamewekea hapa Kenya.
Aha, nashukuru sana kwa hilo. Labda tupatie historia tu fupi tu jinsi chama hiki kiliweza kuzaliwa.
Historia fupi ya chama hichi kimeweza kuzaliwa wakati ule wa ulipokuwa ni kama ni referendum, kaa kura ya maoni, wakati wa chungwa na ndizi, ikaja ikasimamishwa chama ODM, ikasimamishwa kama chama na ikapeperushwa Kenya, tukaipokea na tukakaa tukasikiza, yani hiki ni chama ndio, na kina manifesto gani? Party leader wetu ambaye ni kiongozi wa chama Raila Amolo Odinga alisimamisha manifesto nzuri sana ambayo imependelea watu wa pwani kwa jumla. Watu wa pwani ama Wakenya walikuja wakaona hiki chama, hakuna chama kizuri kama hichi, maanake manifesto yake ikibunishwa na ikidumishwa, ikifanywa vile ambavyo msimamizi wa chama ameamua, then hakutakuwa kuna matatizo kwa mwananchi. Mwanatajiri atafaidika, maskini atafaidika, kwa sababu chama ikiko inclusive, yani kinahusisha kila mtu katika njia zake ama mapato yake katika hii nchi.
Tofauti na vyama vingine, tumeona ODM ikiwa na muundo kabambe kutoka viwango vya juu mpaka viwango vya chini. Utapata kuna ward coordinator, sub county coordinator, county coordinator, elections, idara za uchaguzi. Huenda hii ni siri tu ambayo imefanya hiki chama kimekuwa.
Tuseme katika hivi viwango tofauti ambavyo vinaanza chini mpaka juu vimesimama kwa sababu tukitaka kuboresha chama cha ODM mashinani kuna coordinator. Tukitaka kuboresha chama cha ODM kwenye sub county tunaye coordinator. Tukitaka kuboresha chama cha ODM katika county kuna coordinator. Tukitaka kuboresha chama cha ODM kule juu Kuna national coordinator. Sasa unakuta haya mambo yote yanatukia kwa sababu tunataka tupate hiki chama kila pahali kina wafuasi, na wafuasi watapatikana vipi? Kuwe kuna mtu ambaye amesimamia hapa mbele kama coordinator wao. Ndio tunaona tukienda kule tunawakuta, tukienda kule tunawakuta, tunakuta chama cha ODM kimetapakaa kila pahali, kwa sababu kinafuatilia ile miundo msingi ya kusimamisha chama.
Aha. Shukran sana, tutarudi hapo lakini turudi nyuma kidogo. Chama kimezaliwa mwaka 2005, kunradhi. Kenya wameipokea. Tumeona viongozi haswa hawa walio mamlakani, wengi wao wamekuzwa ndani ya chama cha ODM. Ukiangalia rais wa sasa William Ruto alikuwa ni naibu kinara wa chama cha ODM wakati huo. Mudavadi alikuwa pale ODM, hata Kalonzo, wote walikuwa waanzilishi wa ODM, hata Balala.
ODM hata Balala.
Sasa turudi hapo, ODM imezaliwa katika ngazi ya kitaifa hapa Pwani, ikafikaje mpaka Mpwani aka embrace akaikumbatia chama cha ODM wakati huo ambapo kulikuwa na vyama vya pwani kama kina KADU Asili, lakini ODM inapofika tu ni chama kipya, wa mpwani anaikumbatia na kuachana na kile chama chake cha kiasili?
Kile ninachotaka kuongea mashuhuri ambacho kina madhubuti, chama cha ODM kilipozaliwa kilikuwa kinaangazia Mkenya maskini, tajiri, mtoto, mwanamke, mtu asiye na uwezo, watu wote walikumbatiwa kale katikati, wakasimamishwa. Kama wewe ni kiwete tutakusaidia, kama wewe ni mwanamke tutakusaidia, kama wewe ni kijana utasaidika, kama wewe ndio unakuta chama cha ODM kilikaa, kilipokuja kilikuwa embrace na watu wa pwani sana sana, kwa sababu kilikuwa katika manifesto yake. Viko vyama vingi kweli, lakini vyama vingi utakuta chama cha ODM kilikuwa kiko Kenya nzima. Vyama vile unavyosema ama tunavyoongea vilikuwa ni tanzi sana hapa pwani. Kwa mfano Shirikisho, kwa mfano ukitoka Shirikisho unakuja KADU Asili, unakuta msimamizi wake alikuwa ni mtu fulani katika pwani, hata kama kule itakuwa na tagaa, lakini tagaa za kule hazipigi kengele. Ninalosema mimi la mwisho ni kwamba mbeu ya mgambo ya ODM ilipigwa na ikatapakaa kwa muda mfupi iwezekanavyo, na ilipokuja hapa, yule Mkenya yule Mkosti aliguswa na akasema hiki chama basi kama kina majimbo, kama hiki chama kinakuhusisha wanawake, kama hiki chama katika uongozi utakuwa na vijana na wanawake na wasiojiweza, basi hiki chama ni lazima tukichukue. Na walipokichukua wakakuta vile ambavyo vimeandikwa ndivyo vinavyotekelezwa, ukitoa tu viongozi wenye akili duni, lakini kulingana na kiongozi akiwa anaeleza vile iko, anayefanya vile iko, mwananchi anafaidika.
Shukran, umegusia vizuri, na kwa sababu umegusia, wacha niingie hapo. Chama kimefika Pwani, Mpwani amekumbatia chama cha ODM. Toka ile siku Mpwani amekumbatia chama cha ODM, ni faida zipi ambazo Mpwani amepata kutoka katika chama cha ODM?
Sasa mimi ninachosema na kwamba mpwani alipata faida, manake si mpwani peke yake, ni Mkenya tuseme kwa ujumla, kwa sababu unakuta hata hizi ambazo zinaitwa counties, tulipokuwa tukipigania katika manifesto kuna majimbo pale, unakuta kila jimbo lina kiongozi wake, rasilimali zinatoka kule juu zikija huku chini.
Mkenya.
Sasa ni msimamizi wa hili jimbo au atarekebisha, kama msimamizi wetu hodari Gideon Maitha Mung'aro anahudumisha ile rasilimali atakayoipata kule kwa wananchi. Tunatumia ule msemo wa Biblia, cha Kaisari mpe Kaisari na cha Mungu kibaki na Mungu. Tunakuta katika hii imekuwa ni kama faida. Ya pili, kama wanawake walikuwa mwanamke ni shingo, sio kichwa, lakini saizi si ati ODM imetoa mwanamke kutoka shingo kuja kwa kichwa, lakini imemuhusisha pia, maanake shingo inahusika pia kwa kichwa kukisimamisha, amehusishwa pia. Ndio unakuta kuna hii three-thirds majority ambao unakuta wanawake pia wako kwa uongozi. Hii yote imetoka faida kwa chama cha ODM.
Kulingana vile iko, kuna freedom of speech. Watu wanaweza kuongea, kama ni wewe naweza kukejeli nikakuongea, lakini hiyo haiambatani kwamba kutakuwa na hate speech ama kutakuwa na nini. Kulingana vile iko, ameongea kwa niaba gani, mtu fulani amefanya nini, wale wengine ambao wanajua na wananyamaza, yule anaongea. Sasa ile freedom imetolewa ili kila mtu awe anaweza kujigusa pahali, usio na kitu mpaka donda sugu mpaka likakuua mwenyewe. So hii pia inakuwa ni kama faida ambayo imetolewa na ODM ama imetolewa katika ile manifesto ya ODM. Tukisema manifesto ya ODM ni kama supu ya nyama. Ukila supu ya nyama umekula nyama. Ndio tunasema ODM ni chama ambacho lazima tukishikilie mikono miwili ili tuende kule ambako mwenye chama ametuelekeza tuwe tutaenda.
Shukran. Unadhani wanapotokea pale mwanzo mwanzo, ukikumbuka uchaguzi wa mwaka 2007, pale ndipo sasa ODM ilihusika katika uchaguzi kikamilifu, na pale ndipo wakatokea viongozi pwani ambapo kwa sasa wameimarika. Kwa mfano aliyekuwa gavana Kingi, ukiangalia mtu kama gavana Joho, Ali Hassan Joho, watu kama wale, unadhani ni ODM ndipo imeweza kuwafikisha mahali wamefikia?
Mimi kile ninachosema ni kwamba ODM Wagiriama ama watu wanasema mlangulo, mlangulo ni wale wawata muue, lakini haki yake mpe mwenyewe. Kulingana vile iko pale walipofikia, hatusemi ati wamefikia wenyewe, kulikuwa kuna kitu cha kuwapeleka pale. Kama mimi nataka kwenda pahali nitapanda gari, wale walipanda ODM na ODM Kilifi ilikuwa inajulikana ODM, Mombasa ilikuwa inajulikana ODM, hata kama walikuwa wana watu wao, lakini watu wa ODM waliwaembrace sana, kwa sababu wao walijitolea mhanga kusaidia. Kama tuseme Ali Hassan Joho alikuwa kwa deputy party leader, na mimi vile ninavyomjua na vile ninavyoona aliwakilisha chama kulingana vile inavyotaka. Alikuwa ni mtu ambaye hata mtu akimchezea kwa sababu ya ODM anamjua yeye ni Joho. Tuseme Kingi alipokuwa hapa alikuwa akitumia chama cha ODM kwa sababu anataka ama wananchi wanataka wafaidike. Tulifaidika na chama cha ODM mpaka akatoka. Ndio tunasema hii zoni yote la mwisho ni ya ODM, na ODM ipende ikatae, na ODM inapenda uongozi. ODM inaongoza na itakuwa mbele.
Shukran. Wale walioanzisha chama cha ODM, kumekuwa na ile transition. Secretary Generali wa kwanza alikuwa ni Gavana Anyang' Nyong'o wa Kisumu. Tumekuwa na secretary wengi, makatibu wengi wa chama. Tumekuwa na naibu viranja wa chama, tumekuwa na wenyekiti wengi wa chama. Unaona, wale walioanza na kuweka msingi wa chama na wale ambao wako kwa sasa, bado msingi ni ule ule ama bado kuna sasa ulegevu kidogo?
Kulingana na ile hali vile iko, unajua kila mtu anavyofanya kazi. Kuna wengine hufanya kazi na kalamu, kuna wengine hufanya kazi na mareki, kuna wengine hufanya kazi na vijiko. Kulingana vile iko, ile manifesto ya chama iko na inasimamiwa na iko sawa. Kulingana na ile hali vile iko, walioanza kama kina Anyang' Nyong'o, professor, kulikuwa kunapo kurekebisha, maanake kuanza nyumba ni foundation, kulikuwa kuna shida. Waliopata saa hizi wamepata nyumba ishajengwa, sasa ni wao waendeleze. Ndio unakuta kulingana vile iko ODM ni kitu muhimu sana. Hawa walioko saa hizi ama vile wanaofanya waongeze pesa ili itakuwa mzuri. Kulingana na ile hali viliko, hakuna chama chochote kitashinda ODM hapa Kenya. ODM iko mbele, ni number one, na katika manifesto yake vile tunavyoishikilia imeishika watu wengi hapa Kenya, na unakuta mtu yote, hata viongozi wengi wa pwani, viongozi wengi wa pwani, mention them, hata ukisema kama asilimia 80 walitoka kwa chama cha ODM, ndio wakatoka wakaingia kule wanakotoka. Ndio ni kama chama cha ODM tusikitumie kama gogo, kama dau likikuvusha unalita gogo. Wengi walikanyaga ODM wakavuka kule, walipotoka kule wakaingia bao vingine. Unaweza kuwataja, unaweza kuwaona viongozi wote wale ambao tunaona saizi ni viongozi ambao wametoka pwani, walitoka kwa chama cha ODM.
ODM umaarufu wake wa kwanza wakati ilipofika Pwani na umaarufu wake kwa sasa, waionaje? Umaarufu umeshuka ama umezidi kupanda?
Mimi naona umaarufu wa ODM haujashuka, lakini unashukishwa na baadhi ya viongozi. Kwa mfano, ukiona kiongozi kwa chama cha ODM alipita kwa chama cha ODM akachukua sifa za ODM, saizi ametoka ameingia kwa chama kingine, zile sifa alizoko nazo ama wale wafuasi wake, sio wote watatoka na yeye, lakini wengine watatoka na yeye, wengine watabaki. Kama alikuwa na 80% akitoka na pengine 40%, ameacha 40, umaarufu wa chama unateremka chini, tukitafuta wale 40 ndio wa replace. Lakini kile ninachokwambia ni kwamba chama cha ODM bado kinapendwa, na hata akatoka akaenda huko, ataenda huko, lakini mwisho atafikiria ama afikiriwe, angekuweko hapa hangekuwa vile alivyoko. Maanake watu wengi sana hapa pwani wanabobea kwa sababu ya chama cha ODM, lakini wakitoka kwa sababu ya tamaa zao za kimwili, za kiroho, za kitabia, anakuwa hivyo kwa sababu ana sifa kule, mimi napendwa, mimi nimeonekana, mimi najulikana. Hakuna anayependwa ama anayejulikana sana. Lakini chama cha ODM ukiingia ndani, jambo la kwanza, ile asilimia ya watu wako iko na asilimia ya chama pia iko, na kupendwa kwako kunazidi, kwa sababu manifesto ya chama inajenga mwananchi, haichagui tajiri, haichagui mwanamke, haichagui kijana, kiwete, mtu yoyote. Kwa hivyo umaarufu wa chama mimi nasema bado uko, lakini kuna watu ambao ni kama wanataka kuteremsha, lakini wanateremka wao.
Na upande wa chama pia mmekuwa mkipokea lawama, hususan wakati wa kupeana vyeti, na baadhi ya watu nimezungumza nao wanasema chama cha ODM ikifika wakati wa kupeana vyeti kuna ukiritimba wa hali ya juu, kwa Kiingereza tunasema cartel, ambao wanahakikisha kwamba yule kiongozi ambaye anafaa kupewa tikiti, kiongozi bora ambao wananchi wanamtaka, hapewi tikiti, tikiti kinaenda kwa mtu mwingine.
Katela.
Na swala kama lile linafanya chama kinashuka hadhi, kwa sababu inafika uchaguzi chama kinaenda na
Ni mtu ambaye hapendwi na watu.
yule ambaye hapendwi na watu. Mfano tu mwaka wa 2017, 2017, ODM kilipoteza kiti cha Nyali kwa sababu wananchi walimpenda mbunge wa sasa Mohamed Ali Jicho Pevu, na nomination kukawa na sintofahamu, tikiti akanyimwa, akaenda independent na akapita, na yale machungu anayo mpaka leo. Kwa hivyo upande wa kupeana tikiti wakati wa uchaguzi, swala kama hili nyinyi kama wana ODM mnasema?
Sasa wakati wa kupeana tikiti, sisi kama wana ODM tunaonelea ni yule anayependwa na watu apate tikiti, lakini kulingana na lugha yako ya kimombo ya kwamba kuna cartels, kuna watu ambao wanajifikiria matumbo yao. Roho ya mtu ni kasha, kila mtu anayo, ana yake. Unaishi na mtu unamwelewa, anapenda chama, kumbe anajipenda yeye mwenyewe na anajipendekeza yeye mwenyewe. Ikifika wakati wa kwamba tuwape tikiti wale watu ambao wanafaa kutetea watu kwa chama cha ODM ama kupita kwa chama cha ODM, tunawapa watu wengine, tunawakosa hao kwa uchungu wao, kama ulivyosoma mfano wa Mohamed Ali ni mfano, na wengi walifanya hivyo. Tuseme Malindi kama hii awamu iliyopita ilipata 75% kwa sababu wale ambao walikufika 100, wale ambao walikuwa ni wapate ili wapate walitolewa na wengine walipata. Ndio unaona kuna vyama Tanzania ODM, lakini kuna vyama vingine watu wanapita hakipendwi na watu, lakini mtu anapendwa na watu, anaambia yule anafaa, hata tumsaidie, kwa sababu yeye alipiga kampeni kutetea wananchi na anapigiwa kura kwa sababu anatetea wananchi. Lakini ninachosema ni watu wa ODM, mambo matatu: tugeuze msimu wetu wa kupeana certificate ya watu wana uwezo na wanajipenda. La pili, tuwape watu ambao tunajua kabisa wananchi wameamua. Na la tatu ambalo ni la mwisho, yule ambaye kule ni mtendakazi, anapendwa na watu hata kama hana, manake umaskini si hatia, awe atapata, na akipata atapatia watu. Chama cha ODM kitapanda juu kulingana vile kiko juu, kitazidi kuwa juu.
Wewe unakaa kwenye kiwango cha juu, wewe ni baadhi ya mjumbe, tunasema delegates, wajumbe wa chama hiki hapa Kilifi County. Wakati viongozi wa chama wamefika, wanataka kuzungumza nanyi kama wana delegate. Swala kama hili umewahi liwasilisha mbele ya uongozi mkuu wa chama?
Kulingana ile hali vile iko, sie mimi peke yake nawasilisha, lakini kunao hata tumebobea katika vurugu ya kueleza wananchi wawe loyal kwa chama, wawe waaminifu kwa chama, wafate chama vile kinavyotaka, wafate manifesto vile ilivyoko. Imekuwa ni kama wimbo, na tukiwakaa na wao tukiwaelezea ni wao wanaelewa, lakini kama nilivyotamka kukwambia, akili ni nywele, kila mtu ana zake. Kunao utaongea umalize, wengine watasema nisingefanya hivi singepata kile. Sasa akifanya hivyo apate kile, ukijui kile ni kipi. Lakini ukweli ni kwamba chama cha ODM bado kina umaarufu wake, lakini wananchi ambao wameingia ni kama kuharibu chama, wataharibikia wao, kwa sababu haki ni kwamba hiki chama kimekuja kufaa wananchi, na kama utachukua cha Kaisari ukile wewe na ni Mungu, sikudanganyi, kuna siku moja utalipa.
Bwana Justine Baya, kuna tetesi kwamba huenda aliyekuwa mbunge wa Malindi na kwa sasa ni mwenyekiti wa tume ya barabara huenda akarudi kwenye chama cha ODM. Ni kweli matetesi haya? Maanake wewe ni mwanachama, unajua siri za ndani ndani za chamani.
Kulingana na ile hali viliyoko, haijabainika na haijulikani na hajasema kwamba hataka kurudi kwa chama cha ODM. Alikuwa mwanachama wa ODM mpaka ana life member ya ODM, lakini hajasema atarudi kwa ODM. Sasa hizi sisi tuna gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro ambaye yuko ODM. Itakuwa ni jambo zuri sana tukimbakisha yule mbunge wetu, gavana wetu ambaye yuko hapo, tujue wazi atatuletea manufaa kama alivyoanza kutuletea. Kama jana alikuwa kwa FM fulani akitoa utendakazi wake vile alivyofanyia wananchi. Mimi nilikuwa nikiangalia kwa simu, lakini kulingana vile iko anadumisha. Tukileta ushindani pale ya kwamba timu ishashinda, halafu tunaleta ushindani tena, ni ile timu nyingine inaweza kuchukua ujuzi wa ile timu nyingine ili kuleta tunaambia dunia ilikuwa na spirit of confusion, kuleta uchanganyiki wa akili kama vile wanasema sintofahamu ya binadamu. But kile ninachoona ni kwamba Kilifi County is an ODM zone. We have our ODM governor, na kulingana vile iko anatenda kulingana vile ambavyo inapaswa na wananchi atende. Tunamwombea awe na ari hiyo hiyo ya kutenda ili wananchi kama walikuwa wakisema Kilifi ilivyokuwa sivyo iko sasa, izidi kuwa.
Tutarudi hapo kwa utendakazi wa gavana. Tutarudi pale kwa utendakazi wa gavana, lakini Bwana Justin, chama cha ODM kilipoanzishwa mpaka mahali kimefikia, wewe kama Justine Baya umekuwa mwaminifu kwa chama?
Na ile unaona saizi inaendelea kwamba Mung'aro Garisha, Malindi iling'ara wakati wake alipokuwa. Alafu gavana Mung'aro alitafuta ubunge wa Malindi na akapata ubunge wa Malindi. Nilikuwa mmoja wao, nilikuwa mpinzani, lakini nikaelewa kwamba yeye kulingana vile iko anataka kuleta Malindi iwe sawa sawa. Sikudanganye, Mung'aro ule muda ambao alikuwa Malindi ilikuwa na tofauti. Gavana Mung'aro aliendelea, saizi ni gavana, lakini wakati huo alikuwa ni mbunge. Aliendelea kurekebisha Malindi mpaka ikafikia pale. Sioni kutakuwa kuna hatima mbaya ya kumwelekeza kidole cha lawama pale ambapo alitengeza. Yeye ni binadamu na huwezi kusema atatengeza yote kama Mungu, but atatengeza vile vyake ambavyo vinapaswa na wananchi pia wananufaika na wana haja ya vile anavyofanya ni vile ambavyo vimepangwa afanyie wananchi.
Shukran sana. Kwa hivyo utendakazi wa gavana umetuelezea na utendakazi wa chama cha ODM. Mwaka wa 2027 ODM imejiandaa vipi?
Mwaka 2027 ODM imejiandaa,
hususan hapa Kilifi?
Imejiandaa, si kujiandaa peke yake, inajua wazi ya kwamba ODM itachukua usukani hapa Kilifi, na kulingana na vile kwamba ODM itachukua usukani hapa Kilifi, wale watu wote ambao tuko nyanjani tunafanya bidii Ya kujua kwamba tumejaza, lakini hiyo kikapu vile vilivyojaa tutakujaza zaidi, ili tuoneshe wananchi kwamba hii ni eneo la ODM na hakuna mtu anaingia na chama chote rasifika hapa. Tunaposema ni kwamba mwaka 2027 tumepanga kulingana na vile iko, si mpangilio peke yake, hata tunaonelea ODM pia itaingia uongozini na kulingana na vile gavana ambaye saizi yuko ODM anatenda kazi, tuseme cha wanadamu anawapa wanadamu, anasikiza wanadamu, na kama hospitali kwa mfano anadumisha, kama barabara anazidumisha, kama tukiendelea pengine kwa pesa rasilimali zinadumishwa, kazi zinafanywa, kila kitu inafanya, maskuli pia yanasimamiwa, yanajengwa kulingana vile iko. Ni kwamba itakuwa ni jambo gumu sana kuja mtu aliyekupikia umpige kofi akufe. Unajua ile hali ni kwamba yeye ametutengezea gavana Gideon Maitha Mung'aro, na saizi pia itakuwa ni kitu kizuri sana tuje pia mkono huu ametupa, mkono huu tumrudishie, ili maendeleo ya hapa yawe yataendelea vile inavyopaswa endelee. Manake nimesikia mimi huzunguka kuuliza wananchi, na wananchi ni kama ambao wanasema yote ambayo yamekuwa, lakini tunaanza kuona leadership sahihi, uongozi tunaona sahihi. Wakati huo mwingine tulikuwa tuone uongozi, tunaona tu mabana yamewekwa kila pahali, lakini uongozi ni duni. Inamaanisha kwamba Mung'aro anatenda kazi yake kulingana vile ambavyo aliingia tena.
Shukran sana. Wewe ni mkazi wa Magarini na tume ya uchaguzi ya IEBC, wakati itakapowekwa kwenye mamlaka wale makamishna na tukipata mwenyekiti, kutakuwa na uchaguzi mdogo Magarini.
Ndio. Ndio.
Na kulingana na hali jinsi ilivyo Magarini, kama wanachama wa ODM umejipanga vizuri kuona kwamba kile kiti kinasalia ndani ya chama cha ODM?
Mimi ni mpiga kura wa Magarini, ni mwananchi wa Magarini. Mbunge wa Magarini ni wa ODM, tuna mwenzi, anajienzi, anafanya kazi kulingana vile iko lakini tunasema binadamu yote hutapendeza watu wote. Watu wengine hawapendelei kwa sababu ya wivu, watu wengine hawapendelei kwa sababu ya kumchukia kwa roho zake, lakini ukweli ni kwamba Harry Kombe ambaye ni mbunge wa Magarini anatenda kazi na ile kazi yake inaonekana, na wale wote ambao ni kama ambao wanataka wanamkosoa, wanampinga, huambiwa kwamba ukiona mtu ni 10% ametengeza 80%, ile 20% haitengezi vile kwa akili zako ama kwa awamu inayotakikana, unamrekebisha iwe inaendelea. Lakini ukisema unataka ile 20%, yeye atapita hivyo hivyo na ile 80%. Tunaposema sisi kiti cha Magarini, by election ije wakati wowote, Harry Kombe atarudi na chama cha ODM.
Shukran. Tukimalizia, kumekuwa na tetesi na malalamishi mengi sana mitandaoni kwamba Bwana Justin Baya ametetea chama, amepigania chama, ametumia rasilimali zake mwenyewe kuona kwamba chama cha ODM kinasalia na umaarufu Pwani. Lakini inapofika wakati sasa wa mgao, watu wakiketi mezani, anasahaulika. Serikali iliyopita ya kaunti alisahaulika, hii serikali naye amesahaulika. Wewe una yepi ya kusema?
Kulingana na vile ninavyotaka kusema mimi ama ninavyokueleza wewe, nitakueleza kwa jambo moja. Ukienda katika kitabu cha Mungu, sio wote waliochimba kisima walikunywa maji. Ukienda kile kitabu cha Mungu unaambiwa wakati wa Mungu ukifika kila kitu wa sawa. Ndio naambiwa mimi saizi kama watu wanaongea ni mimi nilioko hapa, pengine ni mponde gavana. Gavana anatenda kazi, na mimi kama coordinator wa ODM tulichukua mtu ambaye anaweza sitaleta ile kidole cha lawama kwamba ulituwekea mtu, tulikaa mtu, watu wana embrace kazi yake, lakini nikichukulia mimi sitachukulia ubinafsi wa kwamba mbona mimi sijapata nikaleta shida. Hapana, hakuna kitu chochote, na wakati wa Mungu utafika, na Gideon pale yuko. Ukiona Mungu amenyamaza ama wewe Unapiga nduru na Mungu amenyamaza, pengine anakushughulikia hapo ndani. Ninavyosema mimi ni kwamba Gideon pale anashughulika, na iwewe leo ama kesho, Gideon anaweza kusema just ingia pale, fanya hivi. Mimi siko kwa ODM kwa sababu ingia pale fanya hivi, niko kwa ODM kwa sababu nataka katiba ya ODM iwe itafanyika na manifesto ya ODM iwe itachukuliwa vile ilivyoko, na nikipata mtu kiongozi kama Gideon Maitha Mung'aro ambaye anafanya kulingana na ile manifesto ya chama, kwangu mimi niko na raha. Okay, naumia mimi kwa mfano kwa hali yangu, lakini kwa hali ya wananchi, mimi si muhimu kushinda wananchi wote. Wananchi wanaona raha kulingana vile iko. Mimi pia ukichanganya ukiniletea huku, nitamsifu Gideon kwa sababu Gideon anatengeza kazi kulingana vile iko. Ulitaka gavana ambaye ni mtendakazi, umempata. Ndio mimi ninavyosema, watu wakalalamika, na anayelalamika, la mwisho nakwambia, anayelalamika, unaweza kuona mtu analalamika kwa sababu anakutafuta wewe useme, ili aseme vile ambavyo akakukejeli afanye hivi. Sitaki kukejeliwa, sitaki kujali chama, but namuomba Mungu, siku ya Mungu itafika, na pale ambapo Mungu amenipangia, Mungu gavana ataingia katikati na ataenda kazi yake. Na saizi siwezi kumpa makosa gavana, maana pale aliko pengine ananipangia na si pengine, gavana ananipangia, na kuna siku itafika, ile siku yangu mimi watu watakaa wapige makofi. Maanake kuteseka ni miaka, lakini ukipata siku moja unasahau yote.
Vizuri, vizuri, vizuri. Kwa hivyo umesema wale wanaozungumza kwa lugha ya hapa chini tunasema wanatafuta nyambo.
Yeah, kwa lugha hapa chini, okay, si mzuri sana kwa hilo neno nyambo, manake by the way mimi huwa nafundisha na siwezi kulielezea maanake sijalisoma. Nikilisoma nitaelezea. Kuchukua ya huku kupeleka kule ndo ni kama ambaye kulingana wale watu wanaita nyambo. Lakini mimi napokuambia ni kama watu wanataka kukejeli kwamba si umemuona anasema, si umemuona anafanya, si umemuona. Sijasema kitu na sitasema kitu kwa sababu Gideon Maitha Mung'aro ni mtenda kazi, na mimi ninachosema ni kumpa makofi ama kombole kwa vile anavyofanya, wananchi wanafurahia, na mimi napenda Kilifi endelee hivyo. Ulisema Kilifi wataka iwe ODM, mbona Kilifi saizi tumepata mtu ambaye si mzuri? Hapana, watu wanaambia Gideon ni mzuri na ikiendelea hivi itakuwa ni sawa. Ni 90% wanasema Gideon ni mzuri. Wale 10 ukiwaweka wako kila pahali. Hata Yesu si alikuwa ni mzuri? Si kina walimuuza kina Judas Iscariot, si aliuliwa? But ninachokwambia ni kwamba wale 11 ama 10 wanampenda. Tunasema Gideon anapendwa na watu wengi, wachache wanamchukia, na wanamchukia kwa sababu wana ngome zao ambazo wanafikiria hizo ngome zao zinaweza kusimama na Gideon wakamuua, lakini nachokwambia la hasha, Gideon is there to stay.
Thank you. Asante. 2027 tutarajie nini kutoka kwa Justine Baya? Atakuwa na wania ugavana? Ugavana umesema tayari.
Uko na Gideon.
Turudi huko chini. Utakuwa unaenda Sabaki, unaenda wapi?
Mimi kulingana vile iko, mimi ni coordinator wa chama cha ODM. Siwezi kujipendekeza, kujichukulia tikiti, kujipea ya kwamba nataka ubunge, nataka MCA, nataka kitu gani. Mimi nawania chama kio kitaendelea. Wakati mwingi sana mkimuona Raila Amolo Odinga anang'ang'ana, si hati kile kiti akimpa mtu hawezi kuchukua, lakini kuchukua kwake kutakuwa ni rahisi, lakini kuharibu kwake kutakuwa ni kwingi. Ndio unaona mimi hapa Kilifi sitaki kutafuta kiti chochote, natafuta tu cha umaarufu wa chama cha ODM. Gavana atafute ugavana, MCA atafute MCA, wabunge atafute ubunge, senator atafute senator, women rep atafute women rep. Ninachotaka mimi ni hizi ngazi zote tuwe tunazikomboa na chama cha ODM. Na tukizikomboa wale wote wanajua wazi, maanake wote walioko mamlakani walipita mikononi kulingana na chama, maanake uliwekwa pale na chama, na chama kinakuangalia, usione akikuangalia, kinakuangalia, je, ameleta ama yuko pale kujinufaisha? Sasa kujinufaisha, nataka kuletea chama.
Asante. Kamera ndio hii. Nataka uzungumze na wananchi wa Kilifi, wafuasi wa chama cha ODM ambao wanakusikiza kwa sasa.
Lakini kulingana mimi vile ninavyosema ni kwamba chama cha ODM, ndugu zangu, tushikane pale pamoja. Tumefanya uchaguzi wa grassroots, tuendelee uchaguzi mpaka tumalize. Chama cha ODM tuki embrace, tukifanya ambayo kitakuwa ni chama cha kujulikana na kila mtu, kama kila mtu anakijua hicho chama cha ODM, tukiongezee watu, Maanake watu wengi wanakijua. Ninachosema wananchi ni kwamba msinufaike, msibabaike, msiwe na ile issue ya kwamba tulienda kwa ODM tulikosa, afadhali huku tunapata. ODM haiko tayari kukupa tende ukule leo halafu kesho uteseke. Iko tayari kukupa ndoano ukavue, ili maisha yako yote uwe unaonelea kwamba chama cha ODM ndio kilinikomboa. Ninaposema mimi ni kwamba ndugu zangu, tunataka kukomboka na tuende kwa chama cha ODM tukakomboke. Raila Amolo Odinga na wengine ambao wako katika kile chama, kengele zao wanazopiga ni kwamba nitakufunga kengele ili ueleze chama cha ODM. Nimefungwa kengele kama coordinator wa Kilifi, ninazunguka nikieleza wananchi wajue wazi, hakuna jambo lolote. Wagiriama husema hakuna dudu ambaye linaweza kula mtoto isipokuwa ni chama cha ODM. Chama cha ODM tukipeleke tu, kuna vyama vingi vinatolewa, lakini unaambiwa mti ukimea maembe yakiiva ndio unapora vigongo. ODM inapora vigongo na watu wengi sana, kwa sababu imekaa, imebobea na imekaa hapa Kilifi kama chama cha kujulikana, cha kusarabika na cha kuheshimika. Watu wanaanza kugonga vigongo. Unasikia kuna vyama vinatoka vingi vinasimamia hapa Kilifi, unaambiwa kwa chama kitasimamia hapa Kilifi, chama chetu tukiamini. Ninachosema mimi ni kwamba manifesto ndio inaaminika. Manifesto ya ODM inagusia kila mtu. Hatusemi chama ni cha pwani ndio tukichukulie ni cha muhimu kwa sababu ni cha pwani. Chama ni cha pwani kama kina malengo ya watu wa pwani wao watanufaika, sote tunanufaika, tuko tayari kukifuata. Lakini ninachosema mimi ni kwamba ndugu zanguni, na wasihi kwa heshima na taadhima, tuwe kuanzia leo kuendelea, kama mtu amekosea katika chama cha ODM tumrekebishe, tuendelee, ili kile chama cha ODM kwamba tutavuka hapa tuende Kana, tuvuke tuende kule, kulingana vile iko imepangwa ya kwamba tutavuka tutaenda, na siku ni moja itafika, na kulingana kazi zote ambazo zinafanyika bila chama cha ODM kuingia ndani kurekebisha, unakuta kuna sintofahamu. Ni juzi tu kulikuwa kuna mambo ya majesi, kulikuwa kuna shida huku na huku. ODM tumekaa maana tunaangalia, lakini kwa sababu ya ustaarabu wa party leader wetu, kwa sababu ustaarabu wa chama chetu, sikudanganya, waliona mzigo umewalemea na wakang'ang'ania kama chama kinaweza kuwasaidia, na katika kuwasaidia vile walivyosaidika, Kenya imetulia. Ninavyopenda mimi ni amani Kenya. Wakati wa maendeleo ni maendeleo, wakati wa siasa ni wa siasa, lakini chama cha ODM tusikisahau nyuma, tuwe kuna kibeba kama kinavyotubeba sisi kwenda kule mbele. La mwisho ambalo nasema ni kwamba viongozi wengi sana wamekuja kutafuta kura na chama cha ODM, but itakuwa ni jambo la kusikitisha kwamba huko mtu anapita na chama gani cha ODM, acha niingie ODM ili nipite, nikifika kule nitaruka niingie chama kingine. Isiwe katika roho yako ya kwamba mimi naingia tu ODM lakini sipendi ODM. Wale wote ambao wako loyal kwa chama, wale ambao ni watendakazi wa chama kama kina Justin Kazungu Baya ambaye ni mimi hapa na wengine, unakuta wakati mwingi sana mtu anaingia maanake anajua wale jamaa wataniuzia manifesto ya chama, nikifika kule nitaruka niingie chama kingine. Tunasema tuende pale pamoja, tujijenge, tuwe wamoja na tuwe pamoja, tusiwe wamoja lakini hatuko pamoja. Kile ninachosema ni kwamba kile kitu ambacho kiko katika chama cha ODM ni kuboresha ama maadili ama muundo msingi wa kuishi kwa binadamu. Tunataka sisi huu muundo msingi wetu tubunishi uwe sawa sawa. Ninaposema wana Kilifi, tumwembrace jambo la kwanza gavana wetu kwa ile kazi anafanya. Kama pengine tunaona kuna kitu ambacho kinataka kurekebika ambacho hakirekebiki, itakuwa ni jambo la si zuri kumkejeli ama kuejeli watu kwa mitandao. Tukamuone tumuelezee, lakini ninavyoona mimi ni kwamba Gideon Maitha Mung'aro ni mtendakazi na anatenda kazi kwa kila mtu, habagui na hapangiwi na hajipangii, but anapangia wananchi wa Kilifi. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu. Wana Kilifi, saizi ofisi iko pale, tudili na ofisi ya ODM, turekebishe mambo ya ODM. Tunaachia maeneo yetu ambayo ni Teddy Ngumbao Mwambire, anafanya kazi zake kulingana na chama vile ninavyosema. Kuna gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro anafanya kazi zake kulingana na vile ambao. Kuna seneta wetu ambao ni Siward Madzayo, kuna women rep Mbeyu. Wao watu wote tuwahusishe kama kuna kitu chote ambacho kinarekebika ambacho kinakuwa ni kizuri. Nachosema mimi ni kwamba chama cha ODM ndugu zanguni, tukifate, manake kitakufikisha kule tunakotaka. Na wengi walioko uongozini saizi walipitia chama cha ODM, lakini saizi wametoka wameenda vyama vingine, kwa sababu ni kama ODM ilikuwa kama gogo na saizi wamevuka. Ilikuwa ni dawa wakati ule, saizi ni gogo kwa sababu wamevuka kukula.
Asanteni, Mungu awabariki.
Shukran sana kutoka hapa Mdarisi Mdadisi, sina la ziada. Tunasema ni asante Bwana Justine Baya. Tunaposherehekea miaka 20 ya chama cha ODM, tunasema kwamba hongera, happy anniversary ODM Party. Kwa wale ambao bado hamjatufuatilia, tufuatilie kwenye mtandao wetu wa Facebook, utapata mahojiano haya. Kupitia YouTube utapata mahojiano haya, na kupitia mtandao wa TikTok utapata mahojiano haya. SMS 0113 545460. Maoni yako ni muhimu sana kwetu. Tunaangazia ni kiongozi yupi tutakuwa tunaketi naye na kumhoji wakati mwingine. Shukran sana.